Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya leo hii tukiwa tunaangazia maumivu ya mgongo na athari zake, pamoja na kuwa mtaalam yuko hapa ndani ya studio kuweza kutupatia vipi tunaweza kukabiliana na maumivu hayo. Anatuonyesha aina mbalimbali za tiba ambazo zinatumika hospitali na zile ambazo wewe unaweza kuzitumia pale nyumbani. Na si hayo tu, pia amejaribu kutueleza mawili matatu kuhusiana na vipi utajikinga usipatikane katika hali kama hizi. Tutakwenda kwake muda usiokuwa mrefu, lakini kwa hivi sasa naarifiwa kwamba mwanahabari wetu Evans Asiba yuko tayari kusema nasi akiwa Nakuru. Asiba, kama unanipata vizuri, naomba utueleze umetutayarishia nini kuhusiana na mada yetu ya leo.
Naam, asante sana Mwanahamisi uliyesema ni hakika kwamba hii ni kaunti ya Nakuru ambapo tutakuwa tukizungumza na Daktari Victor Choka, tuambie pengine swala hili nzima linalozungumzia hii leo, mada hii ya leo tukizungumzia tu maumivu ya mgongo, pengine chanzo ni nini na ni vipi dawa ikaa ipo, na tuseme tu mambo tofauti tofauti ambayo yanaweza fanywa kuhakikisha kwamba pengine yule anayepata maumivu kaa haya ni shughuli gani au ni njia ipi anayeweza pitia kuhakikisha kwamba pengine amekuwa sawa. Daktari, tu ukianza kuzungumza nasi, songa tu hivi kidogo, tuambie weka daktari, masala ya maumivu ya mgongo ni nini chanzo, na pengine tu kuzungumzia swala hili nzima, nini ambacho pengine kinasababisha?
Hujambo Bwana Evans, shukrani sana kwa kuweza kunialika leo kwenye televisheni yenu. Mwanahamisi pia wewe habari zako, mbona hujanialika Nairobi? Lakini hata hivyo, najua leo tumependa kuzungumzia hili mada la mgongo, si ndio? Maumivu ya mgongo. Kwa kawaida maumivu ya mgongo yanatokana kwa sababu ya misuli. Kuna sababu kadha wa kadha, ndio maana watu wanaumwaga na mgongo. Sababu kubwa kabisa inakuwa kwa sababu ya misuli. Misuli, the muscles, ukipenda kwa kimombo muscles. Zile muscles zinashikilia uti wa mgongo. Kuna muscles aina nyingi kwenye mgongo wote. Sasa zingine kwa sababu ya vile umeketi, kwa sababu ya kuinua vitu vizito, kufanya kazi ngumu ama nini, unapata ile misuli na pengine hujakuwa kufanya mazoezi ama nini, unapata ile misuli inajivuta, inashikana na inakuwa uchungu sana. Hiyo ni sababu ile kwa kawaida, hiyo ndio ni sababu ile kubwa kabisa watu wanakuwa na uchungu wa mgongo. Sababu nyingine ya kuwa na uchungu wa mgongo ama kuwa na maumivu ya mgongo ni kwa sababu ya uti wa mgongo mwenyewe. Ujuavyo uti wa mgongo inakuwa mifupa kadha wa kadha imepangwa kutoka kwenye shingo hadi kwenye pelvic kule chini. Sasa zingine unapata hiyo mifupa hayajajipanga vizuri, pengine fupa moja imesonga kando. One of the vertebrae imesonga kando. Sasa inaitwa disc imesonga kando. So unapata hizo bulge discs saa zingine zinafanya mtu anakuwa na uchungu sana kwa sababu imesonga kando, alafu kule ndani kuna zile nerves, so unapata kuna uchungu tu, maumivu sana ya mgongo. Hiyo ni sababu pengine ya pili. Sasa ya kwanza ni kwa sababu ya misuli, ya pili kwa sababu ya uti wa mgongo mwenyewe. Sababu nyingine mtu anapataga uchungu wa migongo ni kwa sababu ya maugonjwa. Kuna magonjwa mengine si haswa mgongo mwenyewe uko na ugonjwa, lakini una ugonjwa wa sehemu nyingine, lakini unasikia ugonjwa kwenye mgongo. Kunao shida za kina mama, zingine gynecological issues, zile zingine mtu akiwa nazo saa zingine mtu anasikia uchungu na pande ya nyuma wa mgongo. Saa zingine hata kuna shida zingine hata za kidney kama kidney stones. Mgonjwa saa zingine anakuambia anasikia uchungu kwenye mgongo. Sasa unafikiria pengine ni mgongo ama misuli ama ni uti wa mgongo uko na shida, lakini kwa kawaida unapata huu mgonjwa ana maumivu haya kwa sababu ni jambo lingine tofauti kabisa actually na misuli na mgongo mwenyewe. Sasa ni vizuri pengine uweze kuweza kubainisha hao. Na sababu nyingine pia ya uchungu wa mgongo ni kwa sababu yenye ya nerves. Kwa Kiswahili unasemaje nerves zaitwaje hizo?
Sema tu ukizungumzia bado nafsi ni sawa sawia, bado kusema kwa ni ile tu pengine tu mishipa ile ya kupitisha damu au hisi.
Mishipa ya damu hizo ni okay, nerves nikisema na kimombo, unapata zile nerves zingine hazijalala vizuri. Zile mifupa pengine kwa sababu ya kusonga, postures ama vitu kama hizo, unapata nerve imelaliwa kidogo. Sasa hiyo nerve ikilaliwa unapata uko na uchungu wa mgongo mkali sana. Na saa zingine unapata mtu ako na shida ya mgongo anakuambia ameshindwa kutembea ama ana shida anavuta mguu wake ama nini, lakini ni zile nerves ziko na shida. Sasa unapata kuna hiyo vile nimeelezea ni either misuli, uti wa mgongo mwenyewe ama aina tofauti tofauti nyingine ya ugonjwa, alafu pengine hizo nerves zenyewe ziko na shida.
Na saa zingine tu hata hii kwa kawaida hii strain ya kawaida tu ile bado ule unapata maybe tu ile stress, mtu ako stressed, unapata tu mwili mzima wote umejibana, na mgongo pia unajibana wenyewe. So unapata tu shida ya mgongo kwa sababu tu ya ile mental status ya mtu vile uko kimawazo na kiakili. Hata hizo shida zinaweza kukuletea shida kwenye mgongo.
Pengine tuambie suluhisho ni ipi, na pia tuzungumzie swala nzima, pengine akina mama wale mjamzito, yule mama ambaye amejifungua pia huenda apate matatizo kama hayo. Ukizungumzia suluhisho ya mambo ambayo umetaja, pengine baadhi ya yale mambo yanayofaa fanywe ni ipi?
Kwa sababu umetaja kina mama wale wamejifungua, kuna jambo linafanyikaga kwa kawaida mama akijifungua. Mara nyingi mama akienda pale kwenye kujifungua anasikiaga uchungu mkali sana pale kwenye uti wa mgongo kule chini. Na kitu kinakuwa kinafanyikaga ni ile pelvic bone inajifungua kidogo ili mtoto apate nafasi ya kuweza kuondoka mama akijifungua. Sasa mama anaelezewaga akitoka hospitali asifanye kazi nzito, asiinue kitu, aketi na posture nzuri akinyonyesha mtoto na nini kwa muda kadha. Lakini mara nyingi kina mama wakishatoka pale hospitali after wiki moja anapata anaosha nguo za mtoto, anainama chini, anajaribu kujisaidia baba na mtoto. So unapata ile fupa likijaribu, ile mfupa ikijaribu kurudi, hairudi vizuri. Na wakati pia mama sasa zile ananyonyesha, kila mfupa mtoto ako nao, kuanzia kichwa lake, miguu, kila kitu, hiyo calcium yote imetoka kwenye mama. So unapata hiyo calcium mama mwenyewe kwa sababu ya kunyonyesha na kupatia mtoto. Unajua mtoto hachagui, anachukua tu kila kitu kutoka kwa mamake. Anapata ile upungufu wa calcium kwenye mwili. So unapata mifupa yenyewe iko na shida. Which is also another, pia sababu nyingine mtu anakuwa na uchungu wa mgongo kwa sababu zile mifupa zenyewe zimepata ni dhaifu kidogo, yani they are weak, they are. So that itself is also ni sababu nyingine kuwa na uchungu wa mgongo. Sasa kina mama wanaelezewa vile wanaelezewa wakishajifungua, ukienda nyumbani uketi vizuri, ile inamaanisha ile posture yako iwe nzuri ukinyonyesha mtoto. Na unaambiwa pia uweze kutumia zile zinaitwa supplements, zile vya kuongezea ile calcium kwenye mwili, ile umeipoteza kwa sababu unanyonyesha, hiyo ni calcium unampa mtoto, na pia mtoto mwenyewe ulimzaa ako na mifupa hiyo yote amemnyang'anya mama. Na hata hizo sababu zingine zote kama misuli, kuna dawa zile mnaweza nunua kwenye duka ya famasia, zinaitwa muscle relaxants za kufanya muscle zako relax na kutoa uchungu. Kwa hasa hizo hazina shida kubwa sana, unaweza zitumia tu kawaida, lakini tunafahamishwa si vitu unafaa utumie kwa kurudia mara nyingi, yani regularly, kwa sababu zinaweza kupatia shida za ulcers na mambo kama hayo. Lakini ile nzuri ni vitu kama kufanya exercise, kuwaona wataalamu wenye viungo ama wanaitwa ukipenda maybe physiotherapist wale wa kunyoosha mwili. Alafu unaweza waona watu kama wale madaktari wa mifupa ama wa mgongo. Kuna wale wanaitwa orthopedic and spine surgeons. Hao ndio wale wataalamu kabisa wenye shida aina hizo.
Swali la mwisho kwako, pengine unafikiria visa hivi vipo na ni vingi, niseme tukizungumzia katika kaunti ya Nakuru, umekuwa katika niseme tu kwamba kazi hii ya udaktari kwa muda, ni watu wangapi ambao mnapata au wale, iwapo kweli visa hivi viko vingi?
Hatujafanya utafiti haswa kwenye kaunti hii, lakini mambo ya kuumwa na mgongo ni kitu very common, yani karibu kwa watu watatu ama wanne wanataka kuja kwenye duka utapata wawili watakwambia na mgongo unanisumbua kidogo, nasikia maumivu hapa na pale. Na watu wengi wanapenda ile kuifanya ile inaitwa self medication, ile kutumia tu madawa, lakini vile nimewaelezea sababu za kuumwa na mgongo zinaweza kuwa nyingi sana. So ukiona ni kama umeumwa na mgongo kwa muda mrefu sana, ningekuelezea, ningependa kuwahimiza tafadhali muweze kuzungumza na madaktari badala ya kujipea madawa nyinyi wenyewe.
Wengine wanahusisha masala ya mgongo na pengine miaka, wengine wanasema unapozidi kukaa, unapozidi kuishi, wengine wanasema kuwa huenda pia miaka inachangia maumivu ya mgongo. Hivyo kwao.
Hayo ni kweli kabisa. Mungu akubariki na umri. Kuna jambo linafanyikaga hii ama tuseme wear and tear, yani kuna vitu vina sehemu fulani za mwili zinafifia kidogo. Kama kwa mchanga maybe ungeweza angalia uone mbali, lakini miaka ikija maybe inabidi utumie miwani. Ni kawaida tu, ni hivyo tu. Pia na uti wa mgongo. Kuna viungo kwenye uti wa mgongo. Hiyo ni mifupa kadha wa kadha imejipanga juu ya nyingine, na kuna viungo, yani kuna ligaments and tendons zile zinashikilia hiyo mifupa. Sasa hizo zikiisha, kwa sababu ni kawaida zitaisha tu, wear and tear kwa kawaida, Mungu amekubariki na muda, mifupa inalaliana. Mifupa ikilaliana sasa inakuwa na uchungu kidogo. Ukipenda mambo yanaitwa arthritis. Hiyo ni kawaida. Sasa unapata kwa sababu zile ligaments zile zinashikiliaga hiyo mifupa imeisha, unapata uko na uchungu kidogo kwa sababu mifupa imelaliana tu bila cushion yoyote. Unapata hata ile Pengine ukitembea umeinama kidogo unapata uchungu na ni kawaida. Asante.
Haya basi, Mwanahamisi pamoja na mtazamaji wetu mliyemsikia, huyo ni Daktari Victor Achoka akitupa hali hiyo kiufasaha na hali na niseme tu kwamba sababu au suluhisho ya swala nzima la maumivu ya mgongo. Lakini tukiondoka katika kaunti ya Nakuru tunaelekea moja kwa moja hadi kwake Mwanahamisi aweze kuendeleza mada hii ya leo ya swala nzima la maumivu ya mgongo. Kazi kwako, mimi Evans Asiba.
Naam, asante sana Asiba, na msalimie sana daktari, mwambie tumeshukuru kwa mawaidha yake aliyotupatia siku ya leo. Tukirudi hapa ndani ya studio, nataka tuendelee na hapa Carol, kuna maswali mengi sana, lakini kuna hili swala la huyu dada, naomba tumjibu kidogo huku tukiendelea na kufanya mazoezi yetu. Huwa anasema mimi ni Purity kutoka Gatundu, nimekuwa na shida mgongo tangu mwaka 2021 nilipojifungua normal. Nilienda therapy session kadhaa ikashindikana, nikatumwa kwa specialist nifanye MRI. Sasa siwezi kufua, siwezi kubeba mtoto, nikiinama labda nijishikilie mahali niamke polepole kama 5 minutes. Naweza kusaidika vipi, Purity?
Tunaweza anza na venye hiyo ujauzito ilimweka kwa hatari ya kupata maumivu ya mgongo. Ukipata mimba, utapata venye mimba inaendelea mtoto anaendelea kukua kwa tumbo, muscles zinaendelea ku expand na hormones zinaendelea kuchange. Kuna hormones zinaproduciwa na mwili zinaleta kulegea kwa mifupa na muscles. Unapojifungua na ukose kufanya mazoezi ya kusaidia kurejesha hizo misuli venye zilikuwa, utakuwa na hiyo risk ya kupata low back pain. Na kama sahi ako na ugumu wa kufua na kuinua,
Hata kubeba mtoto anasema ni shida.
Labda anaweza tutembelea, tukue na assessment, tujue venye tunaweza msaidia kwa sababu amekuwa na chronic low back pain. Na kwa saa hii nyumbani naweza mu advise jinsi ya kuinua mtoto. Kama mtoto ako chini asiiname, anapiga magoti, anainuka na yeye.
Mtoto mfano yuko kitandani.
Saa hii kama mtoto ako kitandani na kama yeye ako na nini kama yangu ako sawa kumuinua, lakini kama kitanda iko yeye ni mrefu, anakunja magoti kidogo, anainuka na yeye.
Na akiwa mtoto amekaa chini mfano,
Mtoto amekaa chini hapa, tapiga magoti, nimchukue, niinuke na yeye. Hii ina ensure sijaeka pressure kwa side moja ya mgongo, iko distributed kwa gravity yote ya mwili.
lakini anatuambia kwamba akiinama inamchukua muda yeye kuinuka, na atachukua kama dakika 5 hivi aanze lazima ashikilie mahali ndio tena aweze kuinuka. Hiyo inamaanisha nini mwanzo?
Kwanza
Inamaanisha yuko vipi
inamaanisha kuna shida kwa mgongo, nikidhani ni labda hapa kiuno ya chini. Hapo kuna mazoezi ya kumsaidia hiyo uchungu kupungua akiinama. Tunaweza anza na yeye kuavoid kuinama instances zenye anafaa kuinama. Kama kuna kitu anafaa kuinama, anapiga magoti, anainuka nayo.
Hebu ngoja. Pengine ni mzito, upige magoti alafu tena wataka kuinuka na kitu. Jamani Carol, atafanyaje? Kitu chenye kizito anachokitoa chini mfano, alafu upige goti, sitabidi tena utafute mahali ushikilie ndo uinuke.
Hiyo ni mazoezi ya kuanza polepole ya kuye kusaidia mgongo kustretch.
Oh, unaanza polepole. Okay.
Na kama ni kuinama akifua nguo, aketi chini ama ainue, hiyo mahali anafulia ikuwe at kiuno level.
Kwa hivyo kukaa chini na kufua hivi si shida. Na kuna wale ambao wanakaa wanafua lakini pengine kiti kiko juu, sasa kumaanisha ameinama tu masaa.
Una ensure hauinami sana ama hauchuchumai sana ile time unafua nguo.
Okay. Sawa sawa, haya. Tukija hapa alikuwa umeanza kutueleza mazoezi ya shingo, tukaja kuna hili swala la kutumia hizo pilo, nataka tulizungumzie. Maanake naona muda utakwenda kisha baadaye watu wasijue na ni kitu ambacho tunakitumia kila siku, mpaka leo usiku watu watatumia pilo. Je, ni mito gani iko sawa na ni mito gani ambayo tukitumia pengine inatuhatarisha?
Kuna mito yenye ni ngumu sana. Ukilalia Ni kama umelalia kitu ngumu ama iko nyepesi sana, unapata unakunja mara mbili so that itoshe.
Itoshe.
Ukiangalia kama umelala, ukiangalia hapa iko chini kuliko hapa, na tunajaribu kubalance hapa. Ukiangalia hii mto iko na curvature yenye imechukua ya shingo. Hii ni orthopedic pillow. So akuwa amelala hivyo, hiyo iko sawa. Usijipate amelalia hii then uongeze ingine.
Kuna watu wanataka kuwa juu juu ama haya. Na ni sawa mtu kutumia pilo kama hii nyingine mbali na hii ambayo umetuonyesha sasa.
Ehe, hii pia ni mzuri, hata hii ni mzuri, isikuwe ni nyepesi sana ama ni ngumu sana. Inaweza sukumika ndani na irudi. Si huwezi sukuma ama ukisukuma inabaki ndani.
Lakini hizi mara nyingi huwa zinatakiwa kwa watu ambao wana shida ya shingo tayari.
Lakini kama hauna shida, the normal pillow is just okay for you.
Sawa. Irene, upande wako pengine ulipokuwa baada ya kufanyiwa matibabu, kuna vitu kama hivi pilo uliambiwa zingatia ama vitu vingine wakati wa kulala ili kuhakikisha kwamba utakapoamka asubuhi ujipati mchovu zaidi na mwenye maumivu zaidi?
Ndio, daktari aliniambia niangalie mattress ile nalalia. Ndio nilichukua hatua nikaenda kwa duka. Na tena huwezi tu kuenda kwa duka useme unataka orthopedic mattress. Vile nilienda kwa duka, nilijaribu ile inafaa na mgongo yangu. Kuna zingine nikilalia hata mara moja nasikia uchungu, mpaka nilipata ile inafaa na mimi ndio natumia. Na vile nilianza kutumia nilipata kama uchungu inapunguka.
Na upande wa pilo pengine?
Hata pillow nilinunua kama hii.
Okay, sawa sawa. Pengine tofauti ya ukiangalia wakati ule ambapo ulikuwa hujabadilisha godoro lako na mto wako na wakati ambapo ulipoanza kubadilisha, ulianza kuhisi nini tofauti?
Niligundua nilikuwa naumia sana nyakati zile nilikuwa natumia hiyo godoro ya kitambo, ile haifai na mgongo yangu. Hii ingine imetengenezwa kulingana na mgongo vile inafaa. Ndio.
Na pengine wakati ulipokuwa unaamka, ukiamka ulikuwa unajihisi vipi kabla ya kubadilisha godoro?
Kabla nilikuwa naamka, nikilala naamka kama niko mgonjwa zaidi. Mwili inauma, mgongo uchovu, alafu unajua kuna godoro zingine ukilalia unapata kama katikati kuna shimo, kichwa iko juu.
Mchovu. Ina shimo.
Hiyo inaleta tatizo zaidi. Hata ukitibiwa, hata ukienda physiotherapy ukirudi ulalie hiyo, bado shida inaongezeka.
Okay, na baada ya kubadilisha hali ikawa iko sawa.
Ndio.
Sawa sawa. Carol, kuna huyu anasema nyanyangu anasema mgongo wake anasikia kama unawaka moto, shida inaweza kuwa nini na inaweza kumalizwa na nini?
Utapata kwa watu wazee venye umri inaendelea kuongezeka, uko kwa hiyo hatari ya kupata uchungu ya mgongo juu ya mifupa kukulana, the normal wear and tear. Hafai kuishi na hiyo uchungu, akona atasaidika. Kuko venye watu wanaendelea kuzeeka, mfupa hukwaruzana. Hizi disc zenye zilikuwa zina protect hii mfupa kukua pamoja zinaisha juu ya sababu za umri. Na ni kawaida, kuna supplements za kujaribu.
Ndio nilikuwa nataka kuuliza, hakuna dawa ambazo mtu atakula pengine za kumsaidia kufanya hizo disc zisikulane haraka?
Kuna dawa za kusaidia kusupplement. Kuna calcium, kuna magnesium, kuna dawa nyingi. Na ukienda kwa hospitali, usiende kwa chemist, enda kwa daktari akuprescribe the right medication.
Okay. Sawa sawa.
Na
Kwa hivyo unasema huyu nyanya tumshauri vipi?
nyanya anaweza tembelea physiotherapy yenye iko karibu na yeye, ataweza kusaidika, na kama ako karibu anaweza kuja kwetu.
Okay, sawa sawa. Mtazamaji, tunaendelea kukufahamisha mengi tu ambayo unaweza kuyafanya pale nyumbani iwapo tayari una maumivu ama ni yapi ambayo unaweza kufanya ili kujiepusha na kuweza kupata maumivu haya. Unaweza pia kusema nasi kupitia kwenye laini ya simu ambayo tunaifungua hivi sasa 0719 777 777 0719 777 777. Piga simu, zungumza na mtaalamu wetu na nina hakika kwamba atakupatia suluhisho ya lile Tatizo ambalo uko nalo. Hapa kuna huyu anasema, Mwanahamisi, watu wanasema kwamba mtu asipofanya tendo la ndoa kwa muda mrefu huwa anapata maumivu ya mgongo. Ni kweli ama ni propaganda? Daktari aweza kutujibu?
Naweza sema hiyo ni kama myth. It's the other way round. Na labda hiyo myth labda ni labda haja stretch kwa hiyo tendo, watu wana stretch muscles. Lakini tendo la ndoa watu wanashindwa kufanya wakiwa na maumivu ya mgongo. Na haufai kukaa na hiyo uchungu, kuko na matibabu.
Kwa hivyo asiwe na wasiwasi, kama ajishughulishe na shughuli hizo hatapata maumivu ya mgongo. Hizo ni dhana. Wajua pengine huyu ni mtu ambaye alikuwa amezoea anatumia hiyo kama mazoezi.
Hapa.
Wengine wanasema kama mazoezi yani.
Hapana, kuna mazoezi specific ya mgongo. Na sidhani hiyo ni tofauti na mazoezi kabisa kabisa. Kabisa.
Ng'ang'a amefurahi sana akisikia mada hii. Sawa sawa, endelea kutufahamisha hapo, tueleze. Tulimaliza kwenye mgongo, sasa tunakwenda chini mpaka tufike katika chini ya mgongo hapo kwenye kiuno.
Kuna vitu ukienda physiotherapy ama ukitenda kwa physiotherapist utapata vitu anatumia. Hii italingana na shida ya mgongo, muda gani umekuwa na hiyo shida ya mgongo na sababu uko na shida hiyo mgongo. Na kwa physiotherapy tunatumia joto, tunatumia baridi na tunatumia umeme na mazoezi. Na ukienda kwa most clinics za physiotherapy utaona unaekelewa towel joto. Hiyo tunaita hot pack. Inasaidia kupunguza uchungu, ile makali ya maumivu, so that uweze kufanya the exercises. But hiyo peke yake haiwezi saidia wewe kupona uchungu ya mgongo. Kama uchungu yako ni less than 2 weeks, hatuwezi tumia joto. Na ningependa watu nyumbani msitumie maji moto ile time unapata uchungu. Kama ni uchungu wa karibu, tumia baridi. Hiyo tunaita cryotherapy.
Vipi, sijakuelewa?
Unatumia ice packs.
Wewe una joto, unasikia hapa kuna waka moto, uende ukaeke kitu cha baridi ama mvipi?
Hapana. Uchungu ya mgongo iwe inatibiwa kulingana na muda yenye imekaa.
Oh.
Kuna acute, kuna subacute na chronic. Acute uchungu tutatumia machine kama hii, hii inaitwa TENS. Usishangae ukienda kwa therapy uwekewe, hii inasaidia kupunguza uchungu na
Hii ni ile mtu anaweka anasikia vitu vinafanya.
inapunguza uchungu kama venye mtoto anaweza gongwa umpulize. Alafu kama muscle zako zimejikaza ina stimulate, zina relax. Na kama kuna nerve imekuwa impinged mahali ina stimulate iweze kupeleka ujumbe mahali ya muscle inafaa kupeleka.
Huwa anasema kuna ile situation unajipata huwezi kuturn shingo haswa wakati unaamka. Huwa ni nini na nifanye nini ili hali kama hii isijirudie tena?
Sana sana hiyo ni kuhusu kulala vibaya, mto yenye unatumia na gondoro. Uangalie tumeiongelelea.
It's now one year after nimejifungua, lakini nina maumivu sana katika sehemu yangu ambapo nilijifungulia. Shida inaweza kuwa ni nini?
Alijifungua na upasuaji ama vizuri, the normal.
Nafikiri ni normal huyu. Manake anasema hiyo sehemu ambapo mtoto alipita ndo bado inamuuma na ni mwaka mmoja. 1 year.
Inaweza kuwa kama inaweza sababisha vitu nyingi. Kama hiyo uchungu inakuja na uchungu wa kiuno, hiyo ni kuhusu, ni something to do with the muscles. Muscles zimekuwa weak za tumbo na za mgongo. Anahitaji kufanya mazoezi ya kuleta nguvu. Pia hapo hapo kwa njia ya uzazi utapata muscles zinalegea, na ile time unajaribu kupitisha choo ama mkojo kuna uchungu. Hizo ni tungependa kuelewa zaidi kuhusu hiyo condition yake, ako na shida ya kuleak urine, hizo vitu. Lakini kuna mazoezi ya kusaidia inaitwa Kegel exercises. Lakini kwa nyumbani unaweza jaribu, unakaza hiyo sehemu, unakunjua, kama unakaza mkojo isitoke, una.
Okay, sawa sawa. Nambari ya simu hapa naambiwa ni repeat ni 0719777777. Nadhani pia pale kwenye runinga hapo chini itawekwa 0719777777.
Maswali ni mengi. Haya maswali nataka tuyajibu wakati utakapokuwa pengine unaendelea. Huwa anasema mamangu ana shida ya mgongo na haina uchungu, lakini akisimama ana shake kama jino linatingika. Naweza fanya vipi?
Hiyo inamaanisha hiyo uchungu si ya kawaida. Tunahitaji kufanya uchunguzi zaidi. Kwanza tunaweza anza na picha, alafu kuko na kusongesha kwa mwili, so, alafu hiyo lazima akuje kwa mtaalamu amsongeshe tujue kama atahitaji picha aina gani. Kuna x-ray, kuna MRI ama pia kupima damu hizo. Ehe. Hiyo si yake sio si ya
Kwa hivyo amuone mtaalam, si ya kujibiwa hivi hivi, aende akamuone mtaalam ili aweze kupata uchunguzi. Haya, kabla tuende kwenye mapumziko nijibu tu ili haraka haraka. Anasema diski yangu L5 ilitoka, alafu pia niko na spine arthritis inanipea stress, nifanyeaje? Na ni vizuri ku brisk walk mwenye shida hii.
Ehe. Moja ya mazoezi ya ukiuma na mgongo ni kutembea. Ukitembea inasaidia kulainisha ile mgongo kwa sababu unapeleka mguu na mikono at different position. Hiyo iko ni vizuri. Hafai kukuwa na wasiwasi, hafai kukuwa na stress kwa sababu kuna matibabu ya hiyo arthritis ako nayo ya mgongo.
Haya, sawa sawa. Tukirudi sasa, nataka utueleze kuhusiana na matibabu ya mgongo wa chini ambayo watu wengi sana ndo wanalalamika. Tulikuwa tumeshaanza pale akitueleza kwamba unashika chini hivi na unainuka kidogo, unainusha kiuno na makalio. Sasa tukirejea, nataka utufunze, maanake watu wengi, asilimia kubwa, kama ulivyosema mwenyewe, ni kwamba wanalalama kwamba wana maumivu haya na haswa chini ya mgongo hapa, mgongo wa nyuma. Mtazamaji, tunapata mapumziko ili tuweze kukufahamisha yale ambayo tumekuandalia katika taarifa zetu kuu, lakini usiende mbali. Tukirejea basi chukua fursa ya kupiga simu moja kwa moja upate jibu kutoka kwa mtaalamu wetu, ama unaendelea pia kutuma arafa hapa na nitamuuliza maswali haya ili tuweze kupata ufafanuzi. Hayo yote ni baada ya muda usiokuwa mrefu.